Leo katika kikao cha hoja niko na wageni wangu ambaye amepotea kwa muda lakini aliwahi kuwa hapa, anaitwa Mr. Joseph Kilonzo. Karibu sana katika kipindi kikao cha hoja. Cha niwalete msikie sauti zao, na pia niko naye Innocent Paluget ambaye wengi wanamuona kama ni upande wa serikali, kwa hivyo tuona kama atakuwa anatetea serikali.
Asante.
Mr. Kilonzo, karibu sana.
Asante sana Edwin.
Nataka kujua
Asante.
Naam.
Nimeshukuru sana kwa kuniita kwa hiki kikao cha hoja, tujadiliane kwa mambo mawili matatu
Naam.
tunayoyaona yakiendelea nchini mwetu.
Naam.
Na kwa kawaida ni vizuri pia tuongee na mwananchi, tumwelezee yaliyojiri na mahali tunahitaji tukue kama nchi, na kidogo tusikue na siasa mingi kwa haya mambo, haswa kama hii ya mafuta. Vile umesema kumekuwa na mgomo, na tukiangalia ile mgomo kidogo hatujaona sababu kubwa sana ya kupeleka watu kwenye ile mgomo, haswa wale watu wa matatu.
Yes. Sasa shikilia pale.
Lakini hapo tutaingia kwa undani kidogo, tujadiliane.
Tutaingia. Mr. Paluget, karibu sana.
Asante.
Okay.
Ya kwanza ningependa kushukuru kwa mwaliko.
Naam.
Ya pili, unajua mara nyingi hapa Afrika huwa tuna bypass ile tunasema proper introduction.
Naam.
Juu kuna wale watu ambao watakuwa wanasikia wanashindwa huyu Innocent ni nani. So kwa majina mimi naitwa Innocent Kipkemboi Paluget.
Umekuzoea kwenye televisheni haswa?
Sana sana hii sura ni ya TV. Lakini mi natokea sehemu za Trans Nzoia County, constituency ambayo inaitwa Cherang'any.
Naam. Oh.
Huko ndo nilikolelewa hadi tukakuja baadaye hadi penye tumefika saizi.
Aha.
So mimi kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, I have experience mwaso kwa sababu ya kuishi nchi mbalimbali. Nimekuwa Marekani, nimekuwa Uingereza, nimekuwa Germany, na nimeona jinsi serikali zinaendeshwa kule nje. So mara nyingi nikiongea kama mchanganuzi wa siasa ama wa maendeleo, nitakuwa kwamba ninaongelea vitu ambazo nimeziona zikifanya kazi kule nje, na naamini kwamba we are in the right trajectory ya kwenda pale Singapore. Vile nilisikia tu Singapore hivi Ruto akisema, nikajua basi mimi niko hapo.
Okay. Haya, ndio huyo mtetezi upande wa serikali. Sijui Kilonzo naye atasimama upande upi. Na pia tutakuwa na anaitwa Jacob Lusweti aka Dawa, ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge kule Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni sana sana huko upande wa Cherang'any, huyu wako upande wa Kiminini.
Nashukuru sana. Nimefurahi kukua, kumbe tutakuwa kwenye show na mtu wa nyumbani.
Na pia utafiti umetoka pia wa TIFA unaonyesha kwamba rais bado ndio chaguo bora kwa Wakenya. Inakuwaje? Tutakuwa nazungumzia hayo, na pia utafiti huo umesema kwamba upinzani ukiungana utaweza kumtoa kijasho Rais William Ruto. Lakini mwanzo wanasema first things first. Ndakuwa na mleta ndani Mheshimiwa Jacob Lusweti Dawa. Anapenda sana, anasema yeye ndio dawa. Wacha nimpate kwenye line zangu za simu. Aha. Akiingia sawa. Lakini muhimu zaidi tukianza ni kwamba mgomo wa hudumu katika sekta ya uchukuzi wa umma ambao ulikuwa umeingia siku ya pili ulisitishwa kwa siku 7. Tukianzia pale, hizi siku 7 zinakamilika tarehe 26.
26th.
Tarehe 26, kumaanisha kwamba na walikuwa wanapeana masharti magumu sana. Wanasema kwamba ikiwa hatutaafikiana basi itakuwa wanarejea kwenye huu mgomo. Na mheshimiwa, unanipata?
Nakupata kabisa, nakupata kabisa.
Karibu sana kwenye kipindi Kikao cha Hoja.
Asante sana ndugu yangu Edwin.
Kwa faida ya msikilizaji, labda jitambulishe vizuri. Unajua nimekutambulisha tu kama mwaniaji wa kiti cha ubunge kule Kiminini, wanakuita Dawa.
Okay. Oh, sawa sawa. Kwa hivyo kwa majina anaitwa Jacob Barasa Lusweti ama Bwana Dawa.
Naam.
Mimi ni mmoja wa wania viti vya ubunge ya Kiminini. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa pale pale Kiminini na pia ward inaitwa Waitaluk.
Naam.
Yep.
Karibu sana kwenye kikao cha hoja. Tukianza tu na wewe mheshimiwa, kwenye laini zetu za simu, mgomo wa wahudumu katika sekta ya uchukuzi wa umma ulisitishwa. Ulikuwa umeingia siku ya pili lakini ukasitishwa, kwa hivyo kupisha mazungumzo ya siku 7.
Okay.
Kwa mtazamo wako unauchukuliaje? Wengi wanasema kwamba hii si suluhisho la kudumu, si suluhisho la kudumu.
Kwangu mimi naweza sema ya kwamba wale jamaa wetu wamefeli wa Kenya kabisa. Kwa sababu Wakenya walitarajia mambo makubwa kutoka kwao.
Naam.
Maana mafuta inapopanda kiwango hicho kutoka shilingi kufika shilingi 40 alafu wanapunguza shilingi 10. So mimi kwangu naona kulikuwa na mchezo, na mara mingi serikali hii na hiyo mchezo ya kufanya vitu na kwa njia hiyo, wanapunguza, wanaongeza juu, alafu watu wakiongea kidogo wanapunguza shilingi 10. So hiyo mchezo imekuwa tu, na wale jamaa wetu waliingia kwa huo mchezo na nadhani wameangusha Wakenya.
Wanasema kwamba mheshimiwa, wengi wanasema hawakushusha kwa sababu walipandisha dizeli na shilingi 44 wakapunguza na shilingi 10, alafu wakapandisha mafuta taa na shilingi 38. So ni Plus 1 minus 1.
Exactly. Yeah, sasa hiyo ndio hesabu ya hii serikali. Hii serikali tumekuja kuiangalia kwa ndani kabisa, wana huo mchezo wa kuchezea Wakenya. Wakenya wamefikia maisha magumu, shida zimeongezeka. Mimi kama mmoja wa wania viti nimetembea kabisa mashinani, watu kwa ground wanalia, mambo si rahisi. Mafuta inapopanda vitu vyote vinaenda juu. Na vile naongea na wewe hivi sasa nauli ishapanda. So Wamesaidia Wakenya na nini?
Kweli. Naam, asante sana mheshimiwa. Keti pale, keti hapo hapo, usiondoke.
Okay.
Asante sana. Mr. Kilonzo.
Yes.
Unachukuliaje kauli hiyo?
Kwanza kabisa wacha niseme kwamba serikali si ati inachezea Wakenya. Wamejitahidi na wamejaribu kufanya yale wawezayo kuteremsha ile bei. Wakenya chenye wanafaa kuelewa ni ya kwamba this is a global issue and hii si bidhaa yetu, product ya fuel si yetu. Kuna mwenyewe mahali na huyo ndiye ana determine prices. Ukiangalia since 2013 the taxes have been the same. Hazijaongezwa. 16% VAT na haijabadilishwa. Ile imekuwa ikibadilika ni price ya yule mwenye bidhaa kule nje. Na ile kitu tungeambia Wakenya na pia wanasiasa wasitumie hili jambo kupata ile mileage ya siasa, kwa vile kesho ni itawakula wao wenyewe. Umemsikia mwenzetu hapo anajaribu kusema ni serikali inacheza na Wakenya, but hatuangalii mahali serikali inaweka prices tofauti. Ni ile price ya kutoka nje inabadilika. Umeona clips zikiendelea zikimnukuu rais wetu, President Ruto, sentiments zake za awali hapo before akuwe president. Umeona akina Mbadi na Opiyo parliament, wote wakiongea the same same things, but sasa wako pale sasa wale ndo kusema mmoja ako Bas, mmoja ako finance, mwingine ako energy na mwingine ndiye president.
Wanavaa kile kiatu.
Yale maneno sasa inawarudia. Naambia wanasiasa waangalie hayo, kesho isiwakule. Kwa vile
Lakini maoni yake Jacob Lusweti.
Okay.
Wajua hizi bei, ile kitu nafaa kutayarisha Wakenya, na ni uzuri tuwaambie ukweli. They are not coming down. We have to go with the reality. These prices are going up. In fact, nilikuwa naambia mtu at some point hiyo lita ilikuwa shilingi 5, ikatoka huko ikaingia 50 bob.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ilitoka huko ikaingia 150.
Ni ukweli.
Now saa hii serikali inafanya tu it's just playing with the, just to align with our feelings, but it should just let the prices flow ndio tukue na ile price ya ukweli. Si unaona juzi wameenda wakateremsha VAT to 8%. Hiyo bado ni kumassage price. Let the price flow kwanza tupate ile price ya ukweli. Kama sahii tulikuwa tunapiga hesabu tunaona landing cost ya price per liter, it's almost 150, 'cause utapata it's around 128 up to Mombasa. Ongeza faida ya importer yenye hamwezi ng'oa, yeye ndiye amewekelea pesa yake. Na kuna kitu Wakenya wajaelewa hapa.
Wakenya wengi wanafikiria ni serikali ina deal na mafuta. Sio serikali. Hata ile G2G, watu wengi wanafikiria ni serikali inaendea mafuta, sio serikali.
Ah, Kilonzo bwana.
I'm telling you. Ni oil marketers, private sector purely. Government iliingililia to cushion the Kenyan shilling and to survive on dollar exchange.
Yes, mambo na exchange ya dollar.
Exactly.
Na pia kulikuwa na tatizo la uhaba wa mafuta.
Thank you.
Yes.
Wakaenda wakanegotiate. That's why it's called G2G. They negotiated with the government, the other side, Saudi and Emirates, the ENOC, and wakaagree wapewe period ya 60, ya 180 days. Right? That's a lot of time. Mafuta inaweza fika within that period, hata mkuwe mshauza mlipe bila pressure, because tulikuwa na pressure mingi sana ya dollar. That's how government came in as a guarantee, na wakaeka ile bank trustee under KCB. Unaona? So that's how government came in, lakini haikuja kwa kununua mafuta direct.
Sasa shikilia hapo kwa hiyo landing cost. Tunakuja. Bwana Innocent, umemsikia Mr. Kilonzo anasema kwamba hii bei haitashuka. Umeona tahadhari ambayo imetolewa kwenye sekta ya uchukuzi. Siku moja tu peke yake shughuli zimekwama, uchumi umeweka mfukoni, kina mama wanalia kwamba kidogo kusafirisha hata bidhaa imekuwa ni tatizo, no movement. Pia wale wa kusafirisha mizigo pia walijiunga kwenye mgomo. Kilonzo anatia wasiwasi, anasema hii bei haishuki. Unajua mgomo ulikuwa tahadhari.
Nafikiri one of the things that Kenya tuko na shida nayo ni kwamba sisi ni wasahaufu. Sijui kama kuna Kiswahili kama wasahaufu ama siwezi jua.
Wasahali.
Forgetful.
Lakini
Jina, pia mimi ulimi kidogo umekataa.
Tumekuwa na France Summit ambayo tumekuwa na, ilikuwa inaitwa Forward Africa France Summit. Na one of the conversation ambaye rais aliweza kuongelea hapo na amekuwa akiongelea mara nyingi ni kwamba inafaa tukuwe na what we call a refinery yetu kama East Africa. In fact, kwa mujibu wake alikuwa anaona iwekwe kule Tanga, alafu baadaye wale private investors wakasema kwamba mbona tusiweke Nairobi, Mombasa pale, na Mombasa is much more appropriate. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba rais alikuwa ameona hii shida kwa umbali zaidi. Alikuwa amejua ya kwamba as far as fuel ile tunatumia hapa Kenya inatoka Uarabuni, kule Aramco kwa Saudia na hizo nchi zote za Middle East, then we are still very far, kama vile Kilonzo amesema, we are still very far to achieving ile inaitwa reduced fuel prices. Na mi nilifurahi niliposikia Ruto akiongelea hivyo. Kulikuwa na bilionea, wacha kwanza hata nimuite Ruto a sharp boy, kwa sababu kumleta mtu kama Dangote ambaye ni one of the billionaires.
Wanasema ile landing cost ambayo Kilonzo amesema we have no control over. Vita we have no control over, lakini sasa mafuta yakishaingia, je, kuna vitu ambavyo tunaweza control? Wamesema taxes ni nyingi. Nitakuwa na kuchezea sauti yake Ndindi Nyoro, tuone haya mapendekezo kama yanaweza. Labda Paluget, tukimalizia.
The only way tunaweza control what we call the landing cost is, as I've said, vile nimesema, ni tukiwa na our own refinery. Na nilifurahia kwamba vile Rais Ruto alipoleta wale investors, he made it very clear kwamba hii project tunaweza fanya na private investors, but the government must be involved na shares ya government lazima ikuwemo. Whereby kama investors wataweka pesa yao, let's say 70%, ile yenye imebaki ni ya serikali. Kwa sababu gani? Alisema kwamba ndio faida ikitokea, wacha ikuwe pia serikali ya Kenya tunafaidika kwa ile mafuta ambayo tutakuwa tuna refine hapa Kenya. Hiyo ndio the first thing ambayo itaweza kutuletea ama kutuondolea shida ya mafuta ambayo tuko nayo, not only here in East Africa but also in the whole of Africa, kwa sababu tuko na the first refinery kule Nigeria. Tukipata hapa ita serve this region, na tukipata moja pande ya chini ya South Africa kule, tutaweza kusort hii mambo ya fuel kutegemea Uarabu ndio tupate fuel. Angalia kama
Shikilia kwanza Innocent. Unajua hiyo ni long term. Hiyo ni long term.
Si unajua,
Lakini angalia. Sasa unapata mtu ni mgonjwa.
Kujenga refinery inachukua miaka 2.
Angalia, angalia Innocent. Sikia, Innocent, umepata mtu ni mgonjwa, si ndio?
Naam.
Huyu mtu unamuombea ama unampea dawa kwanza? Ama unapata mtu ana njaa?
Unamwombea Mungu ampe chakula ama unampa chakula kwanza?
Nafikiri hiyo ndio shida tumekuwa nayo, kwa sababu tumekuwa tukimeza Panadol since independence.
Sasa nani?
Sasa tukiendelea kumeza Panadol, Tutaipata suluhisho lini?
angalia upande huu. Angalia hapa, mbunge Ndindi Nyoro anasema, anapendekeza kwamba tuondoe kodi kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta taa ili kukabili hili tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta kwanza, for now to suspend hizi taxes. Anasema yeye ni mwanauchumi, anaelewa hizi levies ni muhimu.
Mimi kwanza nimemheshimu Ndindi Nyoro kwa miaka nyingi.
Lakini anasema unasikia Amesema naenda kwa mbunge Trans Nzoia, anasema tuondoe hizi levies just like the time of corona. Kulikuwa na ile vitu rais alitangaza kwamba kupunguza punguza ili tusisikie makali ya ile virusi vya corona. Sasa hivi kuna vita Mashariki ya Kati, we have no control over, lakini mafuta yakiingia kuna vitu tunaweza control. Tumsikize Ndindi Nyoro alafu niende kwa mbunge Trans Nzoia.
Nataka niulize viongozi wetu, wakati wa Kenya wanalia wakilipa nauli ya juu, inflation I'm sure itaenda juu mwezi wa Mei. Wakenya wakilia ati viongozi wetu wanasherehekea faida. What kind of greed is that? Whether you are going to reduce fuel prices or not is not on the table. You must reduce fuel prices. It is a matter of when. So don't buy time, my friends. Act to the point where you can act before Kenyans push you to act and you'll be in a corner. Muite mkutano ya dharura, mulainishe wabunge pale bunge wa support hizi amendments. And we are not begging, na sio tafadhali, because in the meantime you will have to lower fuel prices.
Yes, Bwana Jacob Lusweti.
Yes sir.
Umemsikia Ndindi Nyoro anasema kupunguzwa kwa bei ya mafuta kwa shilingi 4 kwa lita, pia kuondolewa kwa kodi kutengeneza barabara iondolewe kwa muda. Hivi vita vikiisha tunaweza rejesha.
Exactly.
Yes.
Kwa hivyo mimi naweza sema hivi. Nakubaliana na yeye kabisa 100%.
Naam.
Yani we need a quick solution.
Okay.
Ndugu zangu wanaongea mambo ambayo wanaongea hayo, mimi naona wanaongea mambo ambayo yanaweza chukua muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu Wakenya, unajua hawajajua vile Wakenya wanapitia shida. Sisi wenye tuko kwa ground, tuna feel hiyo pain ama uchungu ya wamama, hiyo kulipa hiyo fare kidogo, wao unajua wanaweza ona hiyo ni kitu kidogo.
Yes.
Lakini kusema ukweli, mimi kama mmoja wa wania viti vya ubunge hapa Trans Nzoia, na hasa Trans Nzoia iko chini sana. Naweza kuambia kuna uchungu kabisa mwananchi wa chini anapitia.
Naam.
Lakini tunachukua hili jambo kuwa rahisi. Na kuna jambo moja ambalo nataka kusema. Unajua uongozi ukiwa hauna mpangilio mzuri ina affect uongozi wote. Kwa hivyo from the top kuna shida. That's why nilikuwa nasema tunahitaji uongozi mpya, we need a change. Kwa sababu bila change itabaki hivyo hivyo. Watu watakuwa wanakuja maybe kama pale wanaongea, wana vizuri, yani wanaweza ongea vizuri, lakini we need a change. We need people ambao wako na skills. Hii inahitaji watu wana ujuzi. Mahali ambapo tumefika tunahitaji watu wa ujuzi, na watu wa ujuzi ndio watakaosaidia hii mahali ambapo tuko sasa. Sio rahisi. Kwa hivyo wakisema kwamba ati ilikuwa hivi wakati huo, hii mambo iko namna hii, wakati ule mwingine ilikuwa hivi wa uhuru. Sasa hivi tutafute suluhisho la sasa la haraka. Tuko na bunge linaweza keti chini wakajadiliana, wakajaribu kusaidia mwananchi ambaye anapitia shida.
Okay.
Lakini tukianza kuongea mambo ya kwamba itakuwa haiwezekani, kwa hivyo wananchi wataendelea kuumia.
Asante sana Mheshimiwa Jacob Lusweti kwenye simu, anasema anaungana na Ndindi Nyoro. Tutakuwa narudi bwana Kilonzo, najua unawaka moto pia na Mr. Kilonzo Joseph.
Yes.
Pendekezo la Ndindi Nyoro ni pendekezo zuri au ni pendekezo baya?
Wacha nipee Wakenya ushauri. Ndindi Nyoro ameongea kama mwanasiasa.
Really?
Ameongea kama mwanasiasa. Namba moja, jambo la kwanza,
Unajua pia ni mwanauchumi.
Lakini kidogo Ameacha uchumi, ameingia kwa siasa.
Ameacha uchumi.
Na nitamcombine na huyu mwenzetu hapa Jacob.
Unalemea sana Jacob.
Edwin. Wajua hiyo increase ya fare, unajua kidogo ningetaka serikali wafanye jambo linafanywa na Mbadi sahi. Umeona Mbadi sahi, hata tunaongea sahi ako mahali Town hall.
Upande wa pili kwenye TV47 Kiwambo naona anaendelea kuzungumzia finance bill.
Exactly. He's doing what we call a civic education. To Exactly, kuhusu finance bill.
kushirikisha umma.
Na hiyo ni kuelezea kwa nini tunahitaji finance bill na ni nini yaliyomo pale ndani. Tungetaka pia Opiyo na Chirchir Wachukue hii nafasi pia kwenda kwa Wakenya kuongelesha before wanawasiasa wawafanyie what we call brainwashing.
Yes.
Unajua?
So unamaanisha Dawa, Mheshimiwa Dawa na Ndindi Nyoro ni wanasiasa.
Dawa na Ndindi Nyoro ni wanasiasa. Kwa hili tungetaka Wakenya waambiwe why we have VAT first before tuipigie kelele. VAT leo ndio inafanya watoto wasome, hiyo iko kwa mafuta. Hiyo VAT leo ndio inalipa huyo Ndindi Nyoro na walimu wote, all the civil servants you see in this country, they are paid from that VAT being paid. Hiyo VAT ndio inatuundia hiyo maendeleo yote unaona. Government is supported by that.
Mbona tuweke kila kitu kwa mafuta basi?
Si kwa mafuta, kuna zingine, lakini ile Sasa kwa ufisadi kidogo hapo sina shida, hiyo tunaweza pigana nayo kivingine, but kusema VAT itolewe tutakuwa tunakosa mwelekeo.
Na pia kuna ufisadi, pia kuna ufisadi unanyonya. Wamesema suspend for a certain period.
Kumbuka last month, No, we cannot do that. Remember last month, immediately the government cut VAT from 16 to 8%. We got a memo from IMF. Walituandikia barua kutueleza risks of doing that. Remember we have a debt to service. Hiyo debt si ati inaservisiwa na kitu ingine. It's the same same VAT. So mwanasiasa kuja hapa ambie mwananchi ama ku advise government itoe ile VAT kidogo, hiyo ni kurudisha Kenya nyuma.
Amesema wabunge wakutane bunge kwa sababu ameshaandikia clerk. Unajua clerk akipewa hiyo notification ataambia speaker aitishe kikao.
Hiyo itakuwa mwelekeo, haitakuwa njia ya kuleta suluhu. Hiyo itakuwa inaharibu nchi. Number one, tutashindwa kulipa civil servants. Mahospitali, mashule zitakosa capitation. Wao wenyewe hawatapata ile pesa yao wanatumia kwa CDF na mambo mengine mengi. Na pia ile pesa inatumika kulipa ile debt. Remember we have a close to 13 trillion debt we are servicing. Hiyo yote inakuwa taken care of by that VAT. So kuinguza na kuitoa sio solution. Ile ninge expect.
What is the short term solution?
Kidogo ni vizuri, nimekwambia tukianza hapa, we better let the prices flow, 'cause for longest tumekuwa tukizimassage and we don't even know the true reflection of these prices. Kwa vile tukiongea tunakatiwa VAT, tunaileta chini. Kesho huenda tutaamka tupate landing cost to Mombasa ni 200. Tutafanya nini? Tutaenda kutoa hiyo 18%, hiyo 80% imebaki.
Unajua Kilonzo, ukizungumza hivyo unanipea wasiwasi. Kwa sababu gani? Ukisema tukiacha iflow, umeona wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi wamesema kwamba hii bei ipunguzwe na umepeana mazungumzo ya siku 7. Kumaanisha ikifeli wanarudi kwenye mgomo, na uliona namna mgomo tu wa siku moja ulivyoathiri shughuli.
Ile kitu itafanyika na ile solution mi ningependekeza.
Ikiwa Mbadi na Murkomen na nani wanakusikiza, Chirchir, waziri.
Yes, ile pendekezo ningepeana ni hili: we would rather feel the pain now, na ile vita hatujui, maybe itaisha kesho, so ikiisha price will come back to normal. But serikali saa hii wachukulie jambo kama ile wake up call, warudi pale Turkana. We have 89 billion liters of oil lying there in Turkana, Lokichar, kwa hiyo basin.
Lokichar.
Yeah. Na wakishughulikia ile, by the time wanaitoa, wacha wapee huyu investor Dangote chance ya kufungua hiyo refinery hapa Mombasa, 'cause challenge moja tuko nayo ile mafuta, for it to be refined, it has to be transported up to Middle East, ikuwe refined then ikuje. The costing might be something else. So kama tutakuwa na refinery yetu hapa Mombasa, itatusaidia. Hiyo ni solution number one. It's a long term, but itatusaidia, 'cause ile mafuta, you can imagine if we manage to get the 89 billion liters lying there, tutakuwa tumesort mafuta yetu for the next 14, actually close to 14 years, 12 to 13 years, around there.
Ni more than 12 years.
Yes, it's more than 12 years. Tutakuwa na mafuta ya kutumia, na hiyo sasa itatupunguzia hii uzito ya kutegemea product from elsewhere. Na hapo katikati, sababu tuko na hii hatutalala, we expand our reserves. You know, our reserves hii inaweza to serve up to 30 days. Hiyo ni kidogo. Nchi yetu iko na magari over 5 million na zote ziko kwa barabara. That's why naambia watu msicompare price ya Kenya na huko. Our demand is high. You understand?
Sawa tu, na ulikuwa unasema mafuta kitambo ilikuwa inauzwa shilingi 5.
5.
Pia nakumbuka nikipewa shilingi 100 na jerrycan ya 5 liter.
Bas.
Naenda kununua mafuta na yanajaa.
Na yanajaa.
Lakini pia vitu vimebadilika, population imeincrease. Kitambo watu wenye walikuwa na magari walikuwa wachache sana. Na gari ilikuwa, nakumbuka kulikuwa na magari mawili tu ya uchukuzi.
Bas.
Yakipita unangoja siku nyingine.
Unangojea kesho.
Siku hizi magari ni mengi.
Sasa ni mingi, safari ni mingi.
Idadi ya watu ni wengi.
Thank you.
Okay.
And that's why we are telling Kenyans, tusiweke siasa kwa hili jambo. Number one, it is not our product. We may not
Lakini sijakuunga mkono, nilikuwa nakupea tu.
Haina shida, but unajua this, in fact, what I'm telling you is the reality. Serikali sasa inajaribu kuwork with you. Hata hii 14 days, hii 7 days wamepeana. Wangekuwa na uwezo wangeiteremsha tu hapo instantly. But kuna vitu wameangalia. Just the other day tumekata VAT to half. Sawa? So what else do we need to remove? You can imagine costing up to Mombasa plus transportation and all that, close to 150. So you can imagine gava inachukua ngapi kwa VAT. But having said that, ile ya muhimu ni Wakenya kwanza tukue sober, let us understand what's going on. Wacha gava itupe now the exact reflection of these prices, tujue kama zita land 250, kwanza tujue ziko at 250.
Tuambiwe landing cost ni hivi.
Thank you. Yes. 'Cause nimekwambia vizuri hapa. Ile vita ikiendelea, na unajua inaendeleanga na inaisha na ingine inaanza. Hii mafuta inaweza fika Mombasa na hiyo 200 or even 250.
Okay.
Where do we begin our conversation from there?
Turudi kwa Innocent Palget kabla tuende Trans Nzoia. Innocent Palget, are we really in a crisis ndio tuchukue pendekezo la Ndindi Nyoro?
Unajua pendekezo la Ndindi, it is purely political.
Is it a good
That is the first thing ile inafaa ujue. Ni pendekezo la kisiasa. Kwa sababu gani? Wacha nikupee bei ya mafuta wakati vita ya Ukraine na Russia ilikuwa at its peak. That was in the year, that was in the year 2022. 2021, 2022.
Wakati wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Before hiyo vita, petroli ilikuwa 122.
True.
Baada ya hiyo vita ikiwa katikati, Uhuru aliweka 159. Hiyo ni petroli. Diesel ilikuwa 107. Alipeleka hadi 140. Kerosene, mafuta taa, ilikuwa 97, alipeleka hadi 127. Na Uhuru akakuja kwa media, akapiga Johnny Walker na akakuja kwa media na akasema, kwani ni mimi nilileta vita Ukraine na Russia? Kwani mimi nakuanga Ukraine? Mliniona huko? Sisi wa Kenya tulibaki tukimwangalia hivi tukisema mambo gani haya?
Sasa kutaja hiyo ingine ilikuwa necessary kweli.
In fact, nasikia kuna ilikuja ikademolishiwa pale. In fact, wakati Ruto alishika juzi vile walisema kwamba kuna hii crisis imeanza, alinyamaza. It is better unyamaze kuliko ukuje kwa media utetee kitu yenye wewe si wewe ulianzisha hiyo vita.
Internet never forgets.
Unaona? Because sisi hatujai usahau hiyo vile tulitusiwa kwa sababu ya kweli ni sio yeye alianzisha vita vya Ukraine.
Heri unyamaze.
Saizi vita vya Russia, vita vya Marekani na Iran ni Trump alianzisha kule US.
Si Rais Ruto.
Si Ruto. Ya pili, Ruto amekuja na pendekezo ya kwamba tulete investors kina Dangote waweze kuleta investment zao, na aka make it very clear kwamba serikali itakuwa inapata faida yake hapo ndani. Unajua kuna watu wajui what a refinery plant means. Kwanza inaweza andika watu zaidi ya 200,000, 200,000 Kenyans watapata kazi kwa hiyo refinery. Wanafikiri ni joke. It is a very serious and a massive thing. Kwa sababu Kwa siku watakuwa kwanza wanatengeneza ama wana refine mafuta zaidi ya 650,000 barrels per day hivi.
So kwa sahi tuvumilie.
Kutakuwa na architects, engineers, surveyors, kutakuwa na kazi nyingi sana ambazo zitakuja.
Sasa Innocent.
Ya pili, Saizi kwa sasa Tukiwa kwa crisis.
Innocent. Maliza. Maliza tu kwanza.
Yeah? Tukiwa kwa hii yenye Ndindi Nyoro anataka aiweke ikue zaidi ya ile ya Uhuru. Juu yeye alikuwa budget siku hiyo, alikuwa mtu wa gari kubwa anatembea, alikuwa sawa hiyo siku hakuongea.
Hata wewe sasa unaweza kuwa political.
Saizi yeye ameongea kwa sababu ni anatafuta mileage ya kwenda ground ya kusema hata serikali kuinject ni rahisi sana. Unasema tu ni mbaya, ni mbaya. Nilikwambia nini tukikuja? Kujenga ni ngumu. Kubomoa unahitaji tu kusukuma na mkono mmoja hivi. Hivyo ndio Ndindi Nyoro anafanya. Kwa sababu gani? Ukitoa VAT, watoto watasoma aje? Wafanyikazi watalipwa aje? Barabara zitajengwa aje? Hizi infrastructure zote ambazo unaona Ruto amefanya. In fact, Ruto mimi vile nasemanga ni sharp boy, amejenga stadium. The last time stadium ikijengwa Kenya unajua ni mwaka gani? Huko umezaliwa?
Wacha nikwambie, hizi vitu zote ambazo zinafanyika zitakwama. So it is either we choose to suffer for a while, tukimonitor vita vya Ukraine na Russia, tukingojea investors na kina Dangote wakuja wajenge refinery, alafu at the end of it all I believe tuta win, because ukiumia saizi, it's either you choose umia saizi upone baadaye, ama upone saizi na ukuwa unameza tu Panadol, unafikiria umepona lakini ni Panadol tu unarusha ndani.
Sasa Innocent, unajua kuna ile kusurvive na kuishi na kuna kupambana na kung'ang'ana. Kuna wale wananchi wenye wako pale chini, hii period hawawezi pita. Na sasa hivi tunavyozungumza, hawa watu walisema, "With due respect, Waziri Opiyo Wandayi, we have not agreed." Siku 7 zinaisha na mapendekezo ambayo mmetoa ni long term. Ukisikiliza Murkomen alafu tuende kwa Mheshimiwa Dawa Trans Nzoia, kuna pendekezo lingine hili la Ndindi Nyoro amekataa mbadi. Amesema ikiwa tunataka tutoe hii levy ya kukarabati barabara, madereva pia wa agree waendeshe kwenye potholes. Lakini sisi wanahabari tukamuuliza, "But you have been driving in potholes."
Sasa mtaona potholes vizuri. Kama umeita potholes.
Bwana Dawa. Bwana Dawa, Bwana Dawa, wacha tumsikize Murkomen kidogo.
Utaona potholes sasa.
Yani,
It was agreed that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday, 26th May, for a period of 1 week.
Ndo hiyo 26. Bwana Dawa, unaona haya mapendekezo na haya mazungumzo yatazaa matunda?
Hakuna matunda itazaa. Na vile wanasema kwamba watu waendelee kuvumilia na kuteseka, nimewasikia vizuri sana.
Wanasema kwanza wewe ni umeleta hoja za kisiasa.
Unajua Siasa, hakuna siasa. Yaani ile kitu mimi najaribu kusema hapa ni hii.
Naam.
Mimi ni mtu niko kwa ground. Unajua wale jamaa ndio wazuri, wanajua kuongea vizuri, lakini kidogo hawajajua ground vile iko. Na watu wanateseka. Kidogo wao wanaweza kuwa wameshiba kidogo, lakini ukiingia kwa ground, na si semi ati mahali ambapo natoka tu, mimi hata Eldoret nina biashara najua. Kwa hivyo usafiri umekuwa mgumu kwa sababu tayari wameongezea nauli. Kwa hivyo kutetea hii serikali wanajaribu sana, lakini kutetea hii serikali imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu wanafanya haiendi sawa. Na hii mambo ambayo Ndindi Nyoro ameongea, ukiyafuatilia kwa undani na kwa uzuri ndani kabisa, utapata ya kwamba hakusema ya kwamba eti iondolewe kabisa, ipunguzwe. Na wakati itapunguzwa kwa muda fulani, mwananchi apate nafuu.
Vita vikiisha warejeshe.
Ile kitu tunataka tu ni yes. Ikiisha warejeshe ni sawa. Lakini sasa penye tumefika ni kwamba hata naposikia marafiki zangu hapo wanaongea ni kwamba iko tu sawa hivyo, wananchi waendelee kuteseka, mambo iko hivyo. Na sisi kile kitu tunataka, mimi nikiwa kama mwanasiasa, tutafute solution. Na sio solution tu, a quick solution. Quick solution ndio tunataka, sio story mingi ilikuwa itakuwa tutangoja hivi, watu wanaumia. Sasa watu hawataki hiyo story, wanataka a quick solution. Quick solution ni gani? Quick solution ni kama hii yenye Ndindi Nyoro ameongea. Inaweza kuwa very painful wakati anaongea, watu wanaona kama ni mwanasiasa, but kwangu mimi huyu ni mtu ambaye anafikiria mwananchi wa chini. Na nikiangalia serikali ambayo tuko nayo ni kama wamepoteza network, hawana haja na mwananchi wa chini. Kwa hivyo nyinyi wanasema nyinyi mtangoja tu na mtavumilia hivyo, teseka kabisa mpaka wakati mambo itakuwa sawa. Sasa tutateseka mpaka lini? Na mafuta yatarudi chini lini? So, kile tunahitaji, ndugu zangu wale wako pale, kile tunahitaji is a quick solution. Kutoka kwa ndugu zangu wanaongea, watupe tu solution ambayo ni haraka kwa sasa, waseme kile kinahitaji ni hiki. Na yenye Ndindi ameongea kwangu mimi naona ni quick solution kwa sasa.
Okay, umemsikia Dawa.
Nimemsikia.
Mheshimiwa anasema kupanda kwa bei ya mafuta ni mzigo unaobebeshwa zaidi mwananchi wa kawaida, na mafuta yakipanda maisha ya mwananchi pia hushuka kwa ugumu na gharama. Na bei ya mafuta si takwimu tu, ni chakula, Hii ni maisha ya kila siku ya mwananchi. Juzi wakati kulikuwa na mgomo, mwananchi wa chini ndiye alikuwa anaumia kufika kazini, mama kusafirisha mboga kutoka eneo moja hadi nyingine. Unajua kuna nyanya hazikufika sokoni na nyanya yenyewe tena imepanda. Wengi tulioweka hapa kutoka maeneo mbalimbali, wanahabari wetu walikuwa wanakusanya taarifa, wanasema jameni, hata nyanya yenyewe imepanda, kusafirisha kutoka eneo moja hadi jingine kidogo tumeongezewa shilingi 20.
Sasa
Tukifunga tukienda katika swala jingine,
yes. Kuna jambo moja pia nitamrekebisha, na kawaida mwanasiasa hiyo ndio maneno atatumia kupata umaarufu ndio apigiwe kura.
Hata uweze samea dawa kabisa.
Lazima ambiwe kweli bwana.
No, hiyo ni umaarufu anatafuta. Na yule sijui miaka yake, but he might be older than me, but I know from where I sit.
Amesema nyinyi mmeshiba.
Sio kushiba. Unajua ile na hapo nilimpea mfano, nilimwonyesha mfano wa our president
Hakuna kushiba, tumeshiba.
Yes.
Mbadi na Opiyo. Waliongea kama yeye. Leo sasa ndio wako kwa ile kiti. Ile tunajaribu kusema ni hakuna siku Kenya, na yeye atakwambia hata mahali yako watu wenye wako na shida ni wengi, hata hawezi wasaidia yeye peke yake, hata president hawezi. You understand? Na hizi mashida hazijaanza leo na hii regime ya President Ruto, Zimekuwepo.
Zimekuwepo.
Trust you me, when the fuel was 5 bob, kulikuwa na akina Jacob walikuwa wanatoka kwa streets na microphone kuambia serikali ya Moi ama ya Kenyatta hiyo wakati mnaumiza mwananchi. Kulikuwa na akina Jacobs, na tukienda wengine kutakuwa na akina Jacobs wataenda tu kutetea wananchi wakisema hii bidhaa iko juu. Kama 100 years back tunasema tumekuwa na hizo, kila mtu akikuja alikuwa anasema tunaumia na mafuta, tunaumia. Going forward, what is the solution? Number one, prepare Kenyans with the true reflection of the prices first, ndio wakae wakijua hii bidhaa ni hii bei. Tumesema imewahi kuwa mia, I mean, 5 bob, ikakuja 50 bob, soon itaingia hata 500, na wale watakuwepo hiyo wakati watanunua.
Hey.
Na bado watapiga tu hiyo kelele, na wengine watakuja na ifike maybe hata 1,000 na itanunuliwa.
Unaongea kama dikteta kabisa.
Na hiyo lazima, unajua ndio ukweli wa mambo. Unajua siwaambii hivi sababu natafuta kura ndio mtu anipende anipigie, but that is the reality.
I know you're not vying.
Yes, but kuna mtu aliwaambia hii mafuta inapanda, hawakusikiza. Ikapanda, ikatoka hiyo 5 bob ikarudi 1970s ilikuwa 5, actually 3 bob. Na ikarudi ikapanda. Na imekuja imeingia nao inaingia 200 na itakuja ingie 300 na itakuja ingie 400 500. You understand?
Tupe hata matumaini kidogo bwana.
But mwanasiasa wanatumia hiyo to manipulate the electorate ndio wampigie kura, which is not okay.
Paluget, tupe matumaini. Unajua tumepewa siku 7, serikali imepewa siku 7.
Naam.
Siku 7 zinaisha on 26. Tutaki yale yalifanyika Jumatatu na Jumanne. Unajua tena haya ilikuwa ni mgomo, ukakuwa maandamano, na ukakuwa tena vurugu, ikakuwa sa crime, tukachoma magari. We don't want the same to repeat.
Ya kwanza, inafaa Wakenya wajue kwamba demonstrations iko na limit.
Of course.
Na haifai right yako iaffect the right of another person. Whatever has been happening kwanza ni illegal and unconstitutional in the first place. Hiyo sio mgomo hata yenye unaweza sema kwamba unatisha watu nayo kwamba mgomo utakuwepo, kwa sababu hiyo ni wizi, ujambazi, ugaidi na ulaghai na kublackmail serikali.
Kwa sababu nikiangalia kwenye baadhi ya majarida,
Kwa sababu kama mgomo wako utaleta shida kwa wengine, hiyo sio mgomo tena.
walisema kulikuwa ni mgomo ambao uligeuka ukawa maandamano, ukakuwa vurugu na wizi.
Alafu ukawa wizi, Naam. Sasa what we need to understand, kama ni picketing, let's have tukuwe organized kidogo, tuheshimu mali ya watu wengine, tujue kwamba kile unaharibu ile kidogo nimejenga, machozi yangu na watoto wangu wakienda njaa kesho, juu wewe ulikuwa unapigania bei ya mafuta na yangu ukaharibu, hata hiyo naye ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Tukuwe na heshima na serikali. Huwezi itisha serikali, si mtoto mdogo mwenye unaambia sasa usipofanya hivi mimi mtanijua. Hapana, lazima tujue kwamba there is a way that you dialogue with the government. Kuna mbinu na kuna njia na kuna wale representatives ambao watakaa chini waongee wapate suluhisho. Nasemanga sana sana serikali ni kama familia. Ukiona kwamba baba hajasikia kitu ulimwambia, utapitia mama nyuma hivi, mwambie na hii kitu tufanyeje, na nilikuwa nimeambia mzae hakusikia. Then kuna watu wata approach from a certain perspective, and then baba ambaye sasa ni rais ataweza kuona ile sense ya ile kitu unasema, na kwa kweli atakaa hivi kweli aseme wacha nione kama ilikuwa shilingi 5, wacha ni niongeze iwe shilingi 10 ama wacha nipunguze ili iwe kwa manufaa ya sisi wote. Lakini threatening the government, claiming that utatujua, na at the end of the day tuharibu mali ya watu wengine in the name of demonstration. Another demonstration, tumekupea siku 7. Siku 7, kwani unatisha nani? Unatisha why? Si tuongee tupate suluhisho ya kwenda mbele.
Anaitwa mtetezi wa serikali huyo, nani, Innocent Palget. Tukimalizia tu ni kwamba uchumi huwezi kukua ikiwa wananchi wanakimbizana na gharama ya maisha kila siku, na bei ya mafuta imegeuka kipimo cha mateso ya wananchi wa kawaida. Hapo tunafungia pale. Wiki hii hii ambayo tumeianza, by the way, kabla tuingie wiki hii, kulikuwa na utafiti ambao ulitolewa na TIFA. Bwana Dawa, pia nakuja kwako, kuna utafiti umekuranga uko juu sana kule Kiminini.
Huyo hataki kusikia hiyo utafiti sasa.
No, Kwa upande wake ako pazuri na Kilonzo ameuona huo utafiti.
Hapo amefunga masikio. Hata mimi nimeuona.
Umeona? Bwana Dawa ako juu, ako juu sana. Huo utafiti wa TIFA unasema kwamba Rais William Ruto aliibuka kuwa chaguo bora
Ni bazuu
la kushinda uchaguzi 2027.
Na tukutane finale hapo.
Na utafiti huo unaonyesha kwamba Rais Ruto anaungwa mkono na asilimia 24. Na pia kwenye huo utafiti wanasema kwamba ameimprove his track record. Kuna wenye walikuwa wanamuunga mkono huo wakati na sasa hivi imeongezeka. Kalonzo Musyoka ako 19%. Fred Matiang'i ako wa chama cha Jubilee ako 14%. Alafu senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ako 10%. Alafu Rigathi Gachagua yuko 9%. Kwanza mnaagree na huo utafiti kabla tuende kwa Dawa? Utafiti wake ni different. Tuanze na Kilonzo.
Asante. Kwanza nitakubaliana na wao ya kwamba Ruto yuko juu na hata ukimwangalia vitu anafanya lazima atakaa pale juu. Number two, opposition.
Yes.
Kuna vitu hawajafanya kuelezea Wakenya haswa ni nini wanataka kuwafanyia wakipewa ule uongozi.
Agenda.
Na pia number two, wako disunited, so kidogo hawajapea Wakenya mwelekeo.
Are you sure they are disunited?
They are.
Is it just an illusion or thinking?
No, they are.
or
Hata vile wanaongea, umesikia leo, juzi ama ni jana, Methu wakiwa kule UK amesema Gachagua hafai kuwa deputy wa mtu, ndiye anafaa kuwa kinara kwa zile kura ako nazo.
Yes.
Sasa ukisema hivyo na Wakenya huku wanajua Gachagua hawezi enda kwa debe because he's already Exactly, he's impeached.
He can't vie and he can't be appointed.
So inaleta ile disunity nakwambia na discomfort within the opposition.
Yes. So utafiti uko sawa.
Utafiti uko sawa, lakini pia the numbers kidogo naona ziko chini. The gap could be higher than the 24-19 they are talking about.
I think inaendana pia na sample ambayo
Yeah, okay, maybe, but if they give us a true national wide reflection, Ruto atakuwa juu zaidi kidogo.
Okay.
Na pia kuna vitu zinafanyika within opposition. Kama hii maandamano tumeona ni sawa ilikuwa ya fuel, but slogan zenye zimetumika ni one term and then they are too chaotic, eh? So in the process zinaharibia opposition, na unaona vijana wanaenda kukaa kwa barabara mpaka na pombe, wanavunja maduka ya watu na mnaenda huko mkiimba one term. So yule mtu ukimfunjia duka na umekuja ukiimba one term, na I want you to imagine umemwacha akifikiria nini na kama
So hakukuwa na ajenda.
Hakukuwa, although vile umesema ile ilikuwa mgomo na tunaona watu wa matatu hata hawakuja kwa streets, eh? But kuna watu wana hijack hizo maandamano.
Yes.
But sasa in the process of hijacking wanakuja na slogan za one term. Hiyo inaharibia opposition because wale ndo tunajua wana drive ile move. So moving forward they will also need to come up with the ways to control that.
Okay. Una agree na utafiti wa TIFA? Tukienda kwa mheshimiwa kule Trans Nzoia, kabla hatujakwenda kwa mheshimiwa.
Utafiti wa TIFA, nafikiri kwanza TIFA is one of the most respected wale pollsters And very accurate hapa Kenya kwa sasa.
And accurate. Yes.
Na nafikiri kwamba waliweka Ruto kwamba asilimia hiyo 24 ni kidogo sana kwa Ruto, kwa sababu kitu ya kwanza hana competitor. Competitors wote ambao wamejitokeza kama kina Matiang'i. Ruto kesho, Leo ako kule Kazakhstan, kesho utasikia alishafika mpaka ako kwa mkutano wake wa kwanza wa maendeleo kule Mombasa. Nguvu yenye Ruto anatumia kukimbia na kutembea nchi hii mzima, hauwezi compare it with any other politician. He is energetic, strategic and result oriented. Hivyo ndo naweza sema kwa kimombo. Mtu kama huyo kubishana na yeye ni ngumu sana. That is why unaona opposition lazima wajikokote, wajilete pamoja. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba tukienda kila mtu kivyake, Ruto anarudi subuhi na mapema kwa hiyo kiti yake. Kwa sababu gani? Gachagua, Kalonzo kwanza hawezi onana macho kwa macho, wanaonana tu ile ya kuongea. The last time Gachagua alisema Nairobi ni yake, Kalonzo akashangaa, kwani mimi si yupo? Na ukiangalia kama wataendelea Alisema kama wataendelea hivyo vile wanafanya saizi, ile ambaye Kalonzo, Gachagua na wandani wake wanasema kwamba kwanza unaleta kura ngapi kwa meza, huyo ndio presidential black flag, black, mwenye atawania urais.
Kalonzo alisema we will shock you.
Unaona kwamba by 2027 mwezi wa 4 hapo, the entire opposition itakuwa scattered into different factions, na nafikiri kila mtu atasimama urais hadi Martha Karua. Na hata Ruto ikifikia hapo hata hahitaji kufanya campaign. Juu anarudi tu, anakuwa re-elected asubuhi na mapema, na hiyo maneno tumemaliza na kusahau.
Shikilia hapo, twende kwa mheshimiwa. Mheshimiwa Jacob Lusweti Dawa, unakubaliana na hao mabingwa for the first time ama unakataa bado?
Yes, Nakubaliana nao. Kuna ukweli kidogo pale ya hiyo utafiti, kuna ukweli kidogo. Lakini ndugu yangu amesema Kalonzo na Gachagua waonani, hapo ameenda kando. Sababu juzi tu hivi mimi nimekuwa na Kalonzo, Gachagua na Eugene na huyu Matiang'i hapo Karen. Kwa hivyo walikuwa wanaongelea mambo ya muhimu na mimi nilikuwa pale. Ukienda kwa mitandao utaona hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia, unaona hawa jamaa wanaungana. Hawa jamaa wanaungana na hawa wajue hivyo leo. Na mimi kama mwanasiasa nimeshauri kidogo, nitawashauri kidogo, nitawaambia kama kuna combination iko na nguvu, ni combination ya Matiang'i Sifuna. Na party leader wangu ambaye ni Eugene akasema yeye ako ready kusupport Sifuna, na pia mimi nikafurahi kwa sababu Eugene kidogo ni mtu ako na wisdom na ni mtu mnyenyekevu, mtu wa ukweli, so amekubaliana na hayo na mimi pia nakubaliana na hayo kwa sababu combination ya hawa watu wawili itaponya nchi. Unajua wameongea sijui rais amefanya hii, amefanya hii, lakini sasa ground inasema nini? Vitu kwa ground hakuna.
Wewe Umesema wewe uko ground.
Kwa ground hakuna. Mimi niko ground. Kwa hivyo wanaposema ya kwamba Ruto amefanya hii, amesaidia hii, mimi nikiangalia ground hadi Eldoret sioni kitu ambayo, kwa mfano angalia airport ambayo Moi alijenga hapa Eldoret, imebaki hivyo hivyo. Ukirudi ukiangalia referral, kiwango imerudi chini. Enda Trans Nzoia, the same thing. So iko shida ambayo hawaoni. So tunahitaji viongozi ambao wako na skills. Na mimi naweza sema hivi, unaona mtu kama Matiang'i,
Naam.
Matiang'i ni kiongozi. Na mtu kama Sifuna, Sifuna is a politician ambaye anaweza pull crowd.
Sisi ndio Sifuna.
So combination ya watu wawili, kwa sababu this is a leader ako na skills za kuongoza nchi, wakicombine na huyu, na mimi nawaambia wanasiasa mahali walipo wasikie, akiwemo hawa marafiki zangu wasikie, kama watapoteza hii, huyu jamaa anaweza pita asubuhi. Kama hawataungana, huyu rais atapita asubuhi.
Na wakiungana Kalonzo anapita katikati yao.
Wakiungana, Kalonzo akubali kabisa, aseme mimi nimekuwa nikiunga Raila kwa huo muda mrefu, lakini bado tu, maana hiyo nguvu yeye hana kufika pale, hana hiyo nguvu. Bado.
Mheshimiwa, tutoke kwa swala hilo, tutarejea kwenye ikiwa wataungana ama hawataungana. Kuna huu utafiti ambao ulifanywa na inaitwa Prominence Ranking in Kiminini Constituency, ulikuweka juu sana huko, unabobea pale na asilimia 45 kama sijakosea. Jacob Lusweti unaongoza pale, alafu Joseph Wafula ndiye anakufuata na asilimia 25, alafu Eric Wanyama naye ako pale na asilimia 10. Hao wengine wanasema others. Hivi unafanya nini ndio umewekwa juu hivi? Wewe ni kama rais pia. Rais pia amewekwa. Yes.
That's a good question.
Yes.
You see, unajua mimi nimesoma ground. Unajua vile nilianza siasa kidogo ni tofauti na wao.
Wao walianza njia tofauti kidogo, mtu ananunua kagari, anatafuta bodyguard, anaenda kwa matanga, anapiga picha. But sasa mimi sikufanya hivyo. Mimi nilienda kwa ground, nikaongea na machiefs, nikaongea na wazee wa mitaa, nikaongea na makanisa, nikaongea na vijana, nikaongea na wamama. Kwa hivyo mimi nilianzia chini sana na nimekuwa nikiinvest kwa vijana. Kama kwa mfano sports, juzi kulikuwa na furugu boxing, mimi nilikuwa mdhamini mkubwa wa hiyo boxing. Juzi kukakuwa na mambo ya walemavu, eh? Nimeingia pale ndani nikasupport. Yaani vile naongea na wewe sasa nimetumia 15 million kwa muda wa miezi 6.
Unazitumia kuguza maisha ya watu moja kwa moja.
Yes, moja kwa moja. Kwa hivyo wao hawataki kuinvest. Kwa hivyo mimi nimeinvest kwa maisha ya wamama, maisha ya wazee, maisha ya vijana. Na ground imekubali. Wewe enda tu Kitale ukutana na mtu yeyote, aidha wa bodaboda ama umuulize nani yako hapo sawa, utasikia wanakuambia Dawa.
Ndio maana nilikutafuta kuja kwenye mahojiano kikao.
Exactly. Kwa hivyo wewe umeangukia mtu mzuri. Si ati ulikosea.
Labda uzungumzie hii mambo yako ya inclusivity, watu wenye ulemavu, unajua wanawachwa sana.
Exactly.
Nini kilikusukuma?
Ile kitu kilinisukuma, nilijaribu kuingia kwa ground, nikaona watu wengi wamesahau walemavu. Na hata serikali yenye iko sasa, nilipoongea na machiefs huko ndani wakasema kidogo walemavu wamesahaulika. Mimi ndani yangu nikaona nitaanza na hiyo, na ndio maana nikaanza na walemavu, nikawatafuta wote, nikawaweka mahali pamoja. Na nikawauliza, nyinyi ni walemavu, haimaanishi ni mwisho, mnaweza fanya kitu. Kwa hivyo nikainvest pesa kidogo, au walemavu sasa wakaanza kufanya biashara kidogo kidogo. Na zaidi ya hiyo nikaenda pia kwa shule ambazo ni za walemavu, nimeegeza pale pesa kidogo, na nikawaahidi ya kwamba every month nitakuwa natoa pesa fulani ya kusaidia hawa walemavu na pia kuwasaidia kujenga vitu vingine pale. Kwa hivyo nimekuwa mstari wa mbele kwa sababu nilijua hawa walemavu wamewekwa kando sana kwa muda mrefu. Na wamefurahia uongozi wangu kwa huu muda ambao nimekuwa hapa, wameona kuna utofauti.
Labda kabla tujatoka kwako, kwa sababu tunaelekea kutamatisha, labda mbali na kuhusisha watu wenye ulemavu, labda kuna miradi mingine ambayo unafanya. Umezungumzia kuhusu mambo ya projects empowerment na talents, labda kuna miradi mingine?
Yes.
Kwa sababu huwezi kuwa ranked hivyo juu, kuna kitu unakifanya.
Exactly.
Yes.
Exactly. Okay. Swali nzuri. Ninaweza nikianza, unajua tuna ward 6. Tuna ward 6 hapa Kiminini. Lakini maajabu ni kwamba hawa jamaa tuna compete nao ama tuna wenzangu hata hawajui ward zingine kwa sababu hawajawahi fika. So kama mtu amefika ward 2 ama 3 na amenyamaza, sasa wewe utamrank namna gani? Hajui ward zingine.
Mheshimiwa, mbona unawachomea?
Sio kuwachomea. Unaona ndugu yangu Edwin, ukienda mashinani, wewe kuja tu Trans Nzoia, hawa aspirant wengine waulize mahali pengine hata hawajui. Kwa hivyo mimi kidogo nilijaribu kutembea kwa hizi ward zote 6 na nikachunguza mambo ambayo wananchi wetu pale wanapitia. Nikazungumza na wazee wa mitaa, nikazungumza na wazee wa kanisa na wamama wa kanisa, nikazungumza na vijana, nikazungumza na wamama. So nikaanza kufanya hii empowerment. Nilianzia mahali kunaitwa Sehendu. Sehendu ni ward moja ambayo ni sehemu ya Kiminini. Pale Sehendu nikanunua machine nikawawekea pale, na pia na tents ambazo wanaweza vijana sasa wanaweza kujipatia kitu.
Je, kuna uwezekano wa opposition kuungana? Malizia.
Okay, wacha nimalizie kwa haraka.
Naam.
Pale Sehendu nimeweka car wash na nikawawekea matents ambazo vijana wanajipea ajira. Nikaingia kule ndani kidogo nikasaidia, kuna wazee ambao wanafanya ukulima ya kofi, ya kahawa. Nikaegeza pesa kwa kikundi chao. Nikatoka pale nikaenda up the same Sehendu pia, enda kwa wazee wa mitaa nikawanunulia. Sasa hivi ninawapimia nguo, nimewanunulia vifaa ambavyo vinafaa. Nikatoka pale nikaenda mahali inaitwa Nabiswa, nikaegeza kwa wamama kwa vikundi tofauti tofauti. Nikaenda Kiminini pia nikafanya hivyo hivyo. Nikaenda Waitaluk nimefanya hivyo hivyo. Kuna shade za bodaboda nimejenga, ukipita tu Trans Nzoia utaziona. Nikaenda mahali inaitwa Hospital Ward, nimeegeza juzi pesa Kwa akaunti za wamama ili wajisaidie kufanya biashara. Haimaanishi ya kwamba ninapofanya hivyo ninajaribu kuwaonga ili wanipigie kura, but nimeona hii
Ulitoa wapi pesa yote hiyo?
Tulitoa wapi pesa yote hiyo?
Si tu
So hii ni need ambayo iko.
tutibu.
Hii ni need ambayo ipo.
Una hustle. Una hustle tu kidogo kidogo.
Na hustle mbaya, na hustle mbaya. Mimi ni hustler. Kwa hivyo ile napata kidogo, plus Edwin, ile napata kidogo nakula na watu wangu, hata hao wanajua ile iko. So kwa ufupi nimefanya vitu vingi. Hivyo nimekuhesabia tu ni kidogo. But ukiendelea kwa ground nimefanya vitu kidogo. Hii siasa imenigharimu sana. Nimeweka hapo billboard hapo town Kitale, utaona imenigharimu karibu kila mwezi nalipia 200,000. Na ziko kama mbili. Yeah.
Kweli umeinvest. Na ground inaongea na huko ground.
Ground imeongea sasa. Mimi ni kama nimemaliza mambo yangu tu, ni kusalimia watu, kuongea nao, sababu hata kampeni haijaanza.
Best of luck bana.
Haya, so shikilia hapo kabla tumalize, bwana
Okay.
nini Kilonzo. Unajua majina Innocent Kilonzo kidogo ina bwana Kilonzo.
Yes. Yes. Yes.
Upo uwezekano wa opposition kuungana? Kwa sababu utafiti wa TIFA unasema tiketi ya Kalonzo Matiang'i ni nzuri na pia Kalonzo Sifuna itababaisha Rais William Ruto.
Ni kweli wanaweza ungana, lakini pia wanaungana na nani? Matiang'i amekuwa kwa the previous government.
Okay.
Watu wengi wanasema in quotes as deputy president.
Kwa sababu tiketi ya Kalonzo Matiang'i ilikuwa 22%.
Yeah.
25, 22.
22%. Yeah. But Kalonzo ukimwangalia amefanywa chair wa Azimio na Uhuru.
Yes.
Uhuru amekuwa kwa uongozi for 10 years. Matiang'i alikuwa pale. Na Kalonzo tunaweza sema pia alikuwa pale. Because alikuwa kwa ile handshake ya kina Raila na the team.
Yes.
But swali ni, for 10 years hii timu ilituletea nini? Kuna kitu ilikuwa inaitwa CBE yenye sahii ni CBE, ilikuwa CBC, sahii ni CBE. Matiang'i waliwacha kama haijashughulikiwa. Hawakuipea classrooms, hawakuipea walimu. Hiyo walishindwa. Matiang'i amekuwa interior, umemwona pale Nyayo House. Mambo ya passport. Still akatoka, una apply, unangoja 1 year plus or 2 years. Saa hii tunaongea passport inatoka na wiki. Wakenya watajiuliza hii maswali. Kuna deni tunaona Uhuru ametoka, ameacha. Na Uhuru ndiye atakuwa amesimamia ile. Matiang'i ni wa Jubilee, Kalonzo ndiye chair Azimio.
Unajua hiyo deni si ya Uhuru, ni ya nchi.
Wote Godfather ni ya nchi, but swali ni hili, ni Uhuru alileta. Na swali Wakenya wanajiuliza. Kuna Wakenya wengi pale nje wapigi kelele na ulizani maswali kuhusu Uhuru, but ukimleta tena kwa picture, in fact naambia opposition, njia rahisi ya kuanguka ni kuingia kwa umbrella ya Uhuru. Simple. Kwa vile kuna 7 trillion kwa hapa aliacha, na tutauliza Jacob. Tutauliza Jacob, si ni mheshimiwa?
Anakucheka, anakucheka.
No, ni mheshimiwa na nimesikia anajua kutumikia watu. Ukimuuliza mahali yako kama kwa hiyo constituency yake ana feel impact of the 7 trillion that was taken by Uhuru, a feel. Tukienda kwa Innocent atakwambia haoni chochote kililetwa pale na hiyo 7 trillion.
Unajua nyinyi mnachoma.
No, sio kuchoma, that is the reality. Kuna, unajua, do you know what is a trillion? Tuache hata saba. What is a trillion? Hii Talanta inatengenezwa na around 40.
45 billion.
Some around there.
Yes.
Hii expressway tunaambiwa ilijengwa na around 32.
Yes.
Hizo hata hazijafika 100 million.
Hazijafika 100 billion.
100 billion, hazijafika.
Yes.
Going to a tune of a trillion inamaanisha hii ni pesa tungeifeel kwa kila constituency.
Okay.
But haipatikani. Sasa mtu mwenye anajiingiza kwa ile umbrella ya Uhuru kidogo, kuna Wakenya watakuja kumuuliza maswali yenye hata yeye atashindwa kuyajibu.
Okay.
Yeah.
Bwana Innocent, which ticket itababaisha Rais William Ruto?
Naam.
Kalonzo, Matiang'i, Kalonzo Sifuna.
Nafikiri kwanza penye William Ruto ambaye rais wetu ako saizi, yeye anaweza lala sana. Kwa sababu tunaelekea pale tulikuweko in the year 2022 tukipigania the dynasty versus hustlers. Kwa sababu again dynasties wameenda kujiunga kwa kona pale. Wale watu kina Matiang'i, Uhuru and all those people wenye hawajaijua kukaa kwa baridi, wako wanashindwa tutafanyaje, tugonge tuangushe huu mti ndio sisi wenyewe tupande juu. Sasa penye Ruto ako yeye anatulia kwa sababu at the end of the day yeye anajua kwamba as far as it is those who are in alafu wakaenda nje, alafu wanataka kurudi ndani, ndio wananipiga vita. Sina wasiwasi because Wakenya tutasimama na yeye. Kwa sababu gani? Kama wale walikuwa wakatuweka kwa madeni ya 13 trillion, ni nini watakuja kutuambia saizi ama ni nini mpya? If we could be having new faces, hapo ndio unaweza anza kushtuka. Lakini kama ni Matiang'i, wanafundiwa na Uhuru ama wale dynasties ambao walikuwemo, ambao hawajui kukaa nje ya serikali, then hakuna kitu ya kuogopa, kwa sababu sisi Wakenya tutasimama na Ruto kidete.
Inaonekana uko na DCI, unajua wanafundiwa na Uhuru. Bwana Jacob Lusweti, tiketi gani ndio itambabaisha Rais William Ruto tukimalizia tu, ukifunga ndani ya sekunde kama 10?
Tiketi ambayo itambabaisha William Ruto, number one, jamaa wasipoungana tuko na shida na watakuwa wamefail Wakenya completely because huyo jamaa ni strong pande ingine na si mtu mwepesi ambayo watakuwa tu kila mtu anasimama wafikirie watamwangusha. Haitawezekana. Kwa hivyo watakaposhikana, na mi tiketi ambayo naweza sema ya Matiang'i, ingawaje kuna hiyo watu vile wanaongea ni tofauti, but kwangu mimi Matiang'i Sifuna inaweza kuwa na nguvu kwa sababu Sifuna kwa sasa ground imemkubali. Na unajua hakuna kitu mzuri kama ground kukukubali, tumia hiyo fursa. Kwa hivyo hiyo position nyingine isiache Sifuna nje, kwa sababu wakati wataacha Sifuna nje itakuwa ngumu sana, kwa sababu vijana sasa kama wote wako upande wake. Kwa hivyo hiyo ticket inaweza kuwa mzito sana kwa huyo jamaa na anaenda nyumbani asubuhi.
Asante sana Jacob Lusweti ukiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Asante sana Kilonzo Joseph na pia Innocent Palget kwa kuja na kuchangia.
Asante mwaliko.
Asante sana.
Asante.
Siku zote nasema kwamba Kenya ni jina tu, nchi ni mimi na wewe. Hadi wakati mwingine.